Ni mchezo wa marejeano katika msimu huu, mchezo uliopita ukiwa na kumbukumbu ya kumalizika kwa draw. Kama kwenye wastani wa alama basi ni alama amechangiwa moja moja labda katika michezo 16 akiwa katika nafasi ya 16. Huu ni mchezo wa 17, wastani wa alama moja kila mchezo, ambapo ameshinda mchezo mmoja akitoa draw mbili na kupoteza michezo miwili. Wameshinda dhidi ya Coastal Union bao 1-0, lakini pia wakashinda wakatoa draw dhidi ya Prisons, wakatoa draw pia na Mbeya City. Thierry Tima na KMC akiwa sambamba na Ahmad Ali, kocha msaidizi. Huyu ni kocha mpya wa Polisi Tanzania, kocha wa zamani wa Yanga. Mwamuzi anatazama muda wake na anaruhusu kabumbu ili lianze. Karibu sana Uhuru Stadium. Kona ya kwanza katika mchezo. Rajabu Athmani ingiza ndani kule, wanaikataa KMC. Polisi Tanzania kwenye umiliki wa mpira, kosea pasi ile ya Awesu Ali Awesu, lakini amekwenda kufanya kazi ya ziada Christopher John Masapta. Umiliki ulikuwa na kwa KMC na yeye kaucheza na kupeleka nje. Kenny Ali Mwambungu na Awesu Ali Awesu. Kenny Ali Mwambungu.
Kwa ndani. Kwa ndani kwanza.
Sadala Lipangile ameiseti kwa Awesu. Awesu! Mapema, mapema, mapema sana KMC wanakusanya kinachowastahili. Nini wanakwenda kufanya? Wanakwenda kucheza mitungi, mitungi, mitungi. Wanawalevya Polisi Tanzania. Mikono kiunoni, Christopher John Masata alifanya kila analoweza kumdhibiti Awesu Ali Awesu, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Aliachia mkwaju mkali Awesu Ali Awesu, hakutaka kupaka rangi, hakutaka kufanya mambo mengi, hakutaka kutrendi kwa kuwachanganya mabeki kwa kufinya na nini. Akasema mimi namvuruga Christopher John Masapta. Idi Bahati Kipagwile, mpira umefika kwa mlengwa Sabato, mpira ndani ya box yule Bahati Kipagwile Idi, lakini anakwenda kukaa vema, imenaswa na KMC. Kelvin Kijili ameacha kwa Mwambungu, anawekewa Kijili, fanikiwa kupita Kijili, anaingiza pasi ile, lakini Mohamed Othmani Manga anakaa imara. Mvuyekure na Sadala Lipangile. Makanga anaingiza ndani, Majogoro! Hamadi Ahmad Ahilika amemwekea ni Branchard, ingiza ndani kuunganisha mpira ule kwa Rajabu Hassan Athman, kamatwa mpira ule na David Mapigano Kisu, anapita mbele yao, Siamasa wameiweka kwenye njia. Isaac Kachwele anaingiza cross, Kachwele takupiga mwenyewe ama vipi? Chilo Mkama Sohela ameanza tayari na Rajabu Hassan Athman amewekewa Branchard Ngawonzinza. Ngawonzinza ingiza ndani mpira ule, anaingia Mushi, chukua nafasi ya Chilo Mkama Sohela. Wapi mlipo? Ameutupia mpira ule na imefika, ilikuwa ni pinpoint pass. Rajabu Hassan Athman anauleta ndani mpira ule, bila shaka ni goal kick. Anayo kazi ya kufanya kuwafanya Polisi Tanzania kurejesha matumaini. Bado ni nafasi. Hamadi Ahmad Airika ameiomba Kipagwile. Oh! Polisi wamefanya kuisaidia KMC kuzuia shambulizi zuri alikuwa anajenga. Wako kwenye umiliki KMC Nsiamasabo. Haya, Awesu Ali Awesu amekewa Sadala Mohamed Lipangile, bado hesabu ya Lipangile amekataa, lakini ilikuwa nafasi ambayo ni dhahiri shahiri, unahesabu goli tu. Mpira umefika kwa mlengwa, ilikuwa ni pinpoint pass. Wakati huu anao Rajabu Hassan Athman, ambanisha juku, ni kona. Ili ni bao la 12 wamefungwa Polisi Tanzania, inakuwa ndio timu ambayo imefungwa goli nyingi zaidi NBC Premier League. Ingiza kona ile ndani. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika namna hiyo katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Naam, karibu sana, karibu Uhuru Stadium.
Cuthbert Mushi ingiza mpira ndani juu kule, ameiweka chini kwa ndani kule, inaingizwa Rajabu Hassan Athman, weka shuti ile na kamata Hassan Athman. Kipi ataongeza, goli ama asisti katika pigo hili? Jabu ingiza mpira ndani kule na ukamata mpira David Mapigano Kisu. Andrew Vincent Chikupe ameipeleka Siamasao, imefikishwa kwa Kelvin Kijili. Ni kama counter attack fulani hivi, wako kwenye nafasi nzuri sana kupata chochote. Chekechwa mtu Saliboko, ingiza mpira, cheza ilo Makang'a, George ile Makang'a, lilikuwa ni suala la muda tu. Thierry Timana anapiga makofi, anaikubali, anaambia twende, cheke mchekea. KMC anaongeza bao jingine la pili kupitia mguu wa George William Makang'a, anaongeza idadi ya mabao katika karatasi lake NBC Premier League, bao la nne akilingana na Mateo Anton Simon, ilifanywa na Darwesh Saliboko Saif, akaenda kumaliza kibishi George William Makang'a, anasema mwa, akapiga ishara ya msalaba kumshukuru Allah, kumshukuru Mungu, kisha akachukua mzobe mzobe. Ali Mayai yupo na rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania Wallace Karia, wote wanashuhudia ile dozi ambayo KMC wanaitoa kwa Polisi Tanzania hapa Uhuru Stadium. Nafasi watu wawili wanakwenda, wachezaji wawili wanakwenda nje. Anakwenda nje Ramadhani, Amini Juma Ramadhani Kukuti, hata mechi iliyopita dhidi ya Yanga. Na leo anatokea benchi pia. Ingizwa cross ndani kule na kamatwa.
Tunaweza kurelax hapo.
Wako kwenye umiliki Polisi Tanzania ndani ya box, lakini anaicheza Majogoro. Yuko chini mchezaji wa Polisi Tanzania, mwamuzi anasema twende twende twende.
Iache George, iache, iache.
Walikuwa wanatafutwa tafutwa hapa.
Ache kurelax.
Hii ndio tukio ambalo likawafanya wainue mikono juu kwamba ni penalty. Rutibinga bwana mdogo tu hapa, ingiza cross ndani kule,
Makamba. Makamba.
zunguka, bado jaribu mkwaju ule, tunafanyaje? Inua mpira ule kupambanisha ndani ya box. Andrew Vincent kama anataka kujichoma hivi, anaileta kona ile, ingizwa huku ndani, cheza heda ile, peleka mpira ndani kule, wanaondoka hivyo KMC. Yes, kwa Denik Cuthbert Mushi, inua mpira ule wa kupambanisha ndani ya box huku, nafasi kwa Polisi Tanzania. Musi anasema hapana, aliegemea mwenyewe. Rajabu Hassan Athman anaweka kona ile, lakini wanatoa nje na kuwa ni goal kick. Ameitumbukiza, lakini ameitumbukiza kusiko. Itakuwa ni kama copy and paste, ila tu magoli ndio itakuwa tofauti. Steven Siamasabo, Shentembo cheza na Darwesh Saliboko, sefo kamata ile. Christopher John Masapta alikuwa mmoja wao pamoja na akina Kevin John, Pascal Msindo ambaye yuko Azam, Edmund John ingiza ndani kule, wanakataa. Tafanyaje? Sabato ni goal kick, ameona pa kupeleka, inachezwa heda ile, lakini mpira moja kwa moja unaenda mikononi mwa David Mapigano Kisu. Tuone hapa Rajabu Athmani za Polisi kujitetea mikononi mwa KMC wakiwa nyuma mabao 2-0 ndani ya box kubetuka lo. Kama bao lingepatikana ingekuwa ni zaidi ya ushindi, pengine ingepata moja kati ya mabao mazuri ambayo tumeyashuhudia msimu huu. Tazama, imagine kwamba ingekaa kambani. Dakika 90 za NBC Premier League zinakamilika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Alama tatu muhimu zinabaki kwa KMC, walikuwa wakizisaka wote. Ulikuwa ni mchezo wa piga Huwa lazima alama tatu zipatikane, lakini imeangukia kwa KMC. Mikono kiunoni, mkono wa fair play wanapeana.